Mahakama ya Rufani Tanzania imetoa hukumu katika kesi ya rufaa iliyokuwa inawakabili mashehe wa Jumuiya ya Uamsho kutoka Zanzibar. Hukumu ya rufaa ya Jamhuri dhidi ya mashehe imesomwa leo katika Mahakama ya Rufaa Tanzania. Majaji watatu wa mahakama hiyo wametupilia mbali rufaa ya upande wa Jamhuri ya kutaka mashtaka 14 dhidi ya mashehe yaliyofutwa na Mahakama Kuu yarudishwe. Katika mahakama hiyo leo, mawakili 9 wanaowatetea mashehe na wanasheria 11 wa upande wa serikali walionekana wakisikilizwa kwa umakini mkubwa wakati hukumu hiyo ikisomwa. Mahakama ya Rufaa imeitupa rufaa ya Jamhuri kwa hoja iliyotokana na pingamizi lililowekwa na mawakili wa mashehe kuwa Jamhuri haikuwa na haki ya kukata rufaa hukumu iliyofuta mashitaka 14 kwa sababu hukumu ile haikumaliza kesi, yaani haikuwatia hatiani wala kuwaachia mashehe. Haki ya kukata rufaa kwa Jamhuri ipo tu ikiwa hukumu imewatia hatiani au kuwaachia washtakiwa, kitu ambacho hakipo katika hukumu ya Mahakama Kuu. Mahakama ya Rufani imesema haki ya kukata rufaa kwenye maamuzi madogo iliondolewa na mahakama ya kikatiba na sasa Jamhuri hawana haki hiyo. Duru za wanasheria zinasema hukumu ya leo ya Mahakama ya Rufaa imeleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya sheria, kwani sasa Jamhuri wameondolewa uwezo wa kukata rufaa ovyo ovyo, kitendo ambacho kilikuwa kinawaonea washtakiwa katika kesi za jinai na ucheleweshaji wa kesi. Kufuatia hukumu hiyo, shauri hilo sasa linarudishwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kuendelea kusikilizwa mashauri 11 yaliyobaki. Shura ya Maimamu Tanzania, ambao ndio wanaofuatilia mwenendo wa kesi hii kwa ukaribu, imewapongeza mawakili wasomi 9 wanaowatetea mashehe kwa kazi kubwa walioifanya. Shura pia inawapongeza Watanzania wote walioitikia wito wa kuombea dua mashehe wapate ushindi katika hukumu ya leo.